Nimeangalia karatasi hapa kwa haraka haraka ya mada zilizopangwa na management za kuzungumzwa, nikaona mada moja inasema malezi katika jamii. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo wa mwanzo kutaka malezi yawe bora katika jamii, na ukitaka kulijua hilo, yeye ndiye mwanzo aliyeweka mfumo huo. Japokuwa jamii leo ukisikiliza media na televisheni mbalimbali inahuzunika mno kwamba maadili, thilka, utamaduni wa Mzanzibari au za Muislamu zimekuwa zimesafiri mbali mno. Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake awe nadhira wa bashira. Mtume sallam alitoa information ya kile ambacho kinachotaka kuja kuzaliwa ndani ya ndoa, kukiwekea misingi iliyokuwa mizuri ili kiende katika tabia zilizokuwa nzuri. Lakini kabla hujamwangalia Mtume Muhammad, muangalie Allah subhanahu wa ta'ala alipotangaza kwamba ni juu yake yeye kutoa watoto wa kike na wa kiume, au akipenda huwachanganyisha wawe wa kike na wa kiume, au mwenyewe akipenda humjalia yoyote katika miongoni mwenu akawatasa. Yaqulu tabaraka wa taala fi mahkami alkitabi alazizi alhakim, lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukura au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Ayuha nnas. Sasa kizazi kabla ya kuja duniani, Allah subhanahu wa ta'ala alimwagiza mtume wake atoe information katika nani wa kuwa mkeo wewe wa kuweza kukuzalia hicho kizazi kitachokuja kuto kukosa maadili mazuri kwenye jamii. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, lakini katika mambo manne hayo aliyoyataja Mtume, ndani yake akatia nasabu ya mwanamke. Tunkahul mar'ati bi arba'i alimaliha walichamaliha walihasabiha. Ukipata suali fi nafsika, kwa nini Allah, kwa nini Bwana Mtume Muhammad ameingiza kitu nasab? Kwa sababu kitachokuja kuzaliwa kisije kikarithi matendo mabaya kutoka kwa mama yake kule umamani. Kitachokuja kuzaliwa kisije kikarithi kikaathirika na matendo mabaya kutoka upande wa mamake. Hii wazi itakuonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na hamu na alikuwa na pupa watu wote tuwe na maadili yaliyokuwa mazuri, kama vile Qur'ani al-Karimu ilivyokwisha kumweleza katika surati Tauba. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin arrauf arrahim. Tafsiri yake inasema, kwa hakika amekujieni mtume atokanaye nanyi kwa nafsi zenu, amekuwa na pupa juu yenu, yanamhuzunisha sana yale yanayokupeni shida, amekuwa na pupa juu yenu, na kwa Waislamu amekuwa ni mpole tena mwenye huruma. Wa bilmu'minin arrauf arrahim ayuha nnas. Sasa ukitoka katika nasab hizi zote zinamuandama mtoto atakayekuja katika ulimwengu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaja katika tendo la kutafutwa mtoto yule. Aliposomesha akatusomesha dua ambayo inamlenga moja kwa moja yule mtoto atakayekuja kuzaliwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahumma jannibna minashaitan wa jannibna mimma razaqna, kwamba al-awwal ni sisi mamake na babake, tuepushe na nini? Na sheitani. Na ukiepushe na sheitani kile utakacho turuzuku. Tunarudi pale pale. Hii yote ni nini? Inaonyesha Uislamu ulimwandama mwanadamu awe na tabia nzuri tokea yuko katika tumbo la mama yake. Ayuha nnas. Lakini kama haitoshi hiyo, hata Qur'ani al-Karimu ukisoma, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia tuombe dua, tuombe wake waliokuwa wazuri na kizazi kitachosimamia uchamungu. Katika surati Al-Furqan yaqulu tabaraka wa ta'ala, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lilmuttaqina imama. Ayuha nnas. Sasa katika aya hizo tulizokumbushana na katika sunna tulizopita, basi utahakikisha na utakumbuka kwamba Uislamu unapenda kila mtoto atakayezaliwa kwenye ulimwengu huu awe na maadili yaliyokuwa mazuri, awe na matendo yaliyokuwa mema, awe msikivu kwa wazazi wake, awe msikivu kwa jamaa zake, awe msikivu kwa serikali yake. Utapata jambo hilo kwa sababu yote hayo tuliyoyakumbusha. Kisha sasa njoo kwenye mitaa yetu tuone hao watoto tuliokosa maadili tulivyo, kwamba Qur'ani imesema hivi na hivi, Sunna imesema hivi na hivi. Sasa ukiingia mitaani mwetu tuliokosa maadili ni wengi mno. Umewahi kumuona mzee anasikitika, analia na mwanawe aliyemzaa? Mara ngapi umeona shari zinazosababishwa na vijana wa mtaa? Unajua kuna mitaa mingine hapa East Africa, na ajabu haya mambo hapa Zanzibar, Mombasa Kenya, Dar es Salaam, yani ile mitaa ambayo ina Waislamu wengi ndio ile mna vijana waliokosa maadili mno, kwa sababu Panya Road imeanzia hapo Dar es Salaam. Zanzibar hapa kuna mitaa sasa hivi huwezi kutoka kwenda kuswali swalati alfajiri, huwezi kutoka. Zanzibar kuna mitaa hapa huwezi kutembea saa 4 ya usiku. Ni nani hao? Watoto waliokosa maadili. Na hao ndo wamesaliwa na wale wazee wao walioambiwa wachague dini, waangalie nasabu. Ndo hao wazee wao walioambiwa kabla ya kufanya tendo la ndoa muombe kwamba Allah kunusurisheni na shetani, na kile kitachokuja kuzaliwa kinusurike na shetani. Ndo mitaa yetu imekuwa katika hali hiyo. Lakini ndani ya dakika chache pata swali kwamba kwa nini ilikuwa hivyo katika miji ya Kiislamu? Hayo maadili yamehama kwa watoto wetu. Kosa moja tulilolifanya kwamba leo imekuwa mtoto ni wako wewe peke yako kama wewe. Kikaa na wazee hapa East Africa nzima wanakwambia sasa, sisi zamani mtoto alikuwa ni wa Kiambo, sisi zamani mtoto alikuwa ni wa mji. Kwa hivyo watu wote wa mji walikuwa wanahakikisha mtoto wa fulani anakuwa na tabia nzuri, kwa sababu kuharibika mtoto wako wewe hakutosababisha kwamba mambo yako wewe tu yawe mabaya, la, bali yatasababisha mambo ya nchi nzima yawe mabaya, yatasababisha mambo ya mtaa mzima yawe mabaya. Mimi nikupeni mfano mmoja.
Akikuwepo mtoto mmoja mtaani akiwa analewalewa, huyo hatomtukana mamake na babake tu, bali matatizo yale, maadili machafu aliyoyapata yatakwenda mpaka kwa jirani zake, atawatukana. Ikiwa mtoto mmoja mtaani kakosa maadili mazuri, ikiwa anaiba vitu vya watu, hatoiba pasi ya mama yake tu, bali atakwenda kuiba na kuparamia mpaka kuta za jirani wenzake. Na ndiyo maana wazee wetu walihisi na wakaona, na kuna wajibu mtoto asilelewe na babake na mamake. Hayo yameachanika leo, hayo hayapatikani. Wenyewe wanasema leo ukitaka kumuonya mtoto wa mtu, mamake atakujia amefunga kanga ya kiuno akutukane wewe. Kwani unamsaidia chakula? Kwani nilikuja kukuomba msaada? Unamtakia nini mwanangu? Mwache afanye anapotaka. Na hii kauli mwache afanye anapotaka sio kauli ya Uislamu, kwa sababu principle ya Uislamu ni ile aliyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man raa minkum munkaran, mtu achukue, naam, iko hivyo, atakayeona uovu miongoni mwenu, man awe mwanamke awe mwanamme, uchafu uovu miongoni mwenu, basi ile aondoe kwa mkono wake, ikiwa anaweza kuondoa kwa mkono. Ikiwa hawezi azungumze, ikiwa hawezi achukie moyoni. Sasa ukimfata jirani wako, ukimgomba mwanawe, kisha akikwambia hukunisaidia chochote katika mimba ya mtoto huyu, chakula chake sikukuona umemletea hata siku moja, muache afanye atakavyo yeye, na kweli ataachwa na ataharibika na ataharibiwa na wengine zaidi. Kuna mzee mmoja alikuwa ananipa kesi ya masikitiko makubwa, ananiambia mimi jirani yangu tunakunywa kahawa pamoja, tunacheza bao pamoja, tunacheka, tunazungumza pamoja. Nilikuwa ninamuona mwanawe mwari anafanya vitendo vichafu havipo kwenye maadili, lakini anasema nilishindwa kumkabili rafiki yangu kumweleza, kwa sababu najua rafiki yangu ningemweleza mimi ningekuwa adui mkubwa sana kwake yeye. Niliamua kunyamaza kimya, lakini baada ya yote mtoto yule alipokea ujauzito na kwa kijana yule yule. Sasa kahofia kumwambia jirani yake kwa sababu anajua shari alionayo jirani yake. Na haya mambo leo tukizungumza katika maadili, watu kuchukiana katika kuambiana na kurekebisha yale mazuri, usiende mbali jirani na jirani, bali leo tuna watu kaka na ndugu hawazungumzi vizuri. Sababu gani? Baba alimgomba mtoto wa ndugu yake, mama alimgomba mtoto wa dada yake, kesi, husda, choyo, roho mbaya zikaanza hapo. Ile aya tuliyoitanguliza inayosema innama amwalukum wa auladukum fitna, na kitu tunachokizungumza kwamba watoto kule kukosa maadili yaliyokuwa mazuri, Qur'ani al-Karimu inatupigia mfano ukitaka kujiuliza wewe kwa nini mwana awe mtihani. Na ndio maana katika Surati al-Kahfi tukipita kwa haraka haraka, Sayyidina Musa mwana wa Imran alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, pamoja na nduguye Harun, amani iwe juu yao, alitoka safari akenda kwa Hidri alayhi salam. Wingi hapa sira hiyo tunaijua. Mambo yalikuwa mingi katika safari, lakini moja katika jambo Sayyidina Hidri aliliona alilolifanya alipofatana na Musa ni kule Hidri kumuona mtoto mtaani kisha akamua, kama Qur'ani inavyosema, fantalaqa hatta idha laqiya ghulama faqatalahu qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs. Qur'ani inatuambia wakatoka wawili yao mpaka wakakutana na Mtoto yule mumkini umri wake ni miaka 7. Hidri hakutaka kuyauliza mtoto, wewe ni babako nani, mamako nani, unakaa wapi? Qur'ani inatuambia faqatalahu, pale pale Hidri kamkamata mtoto yule, amemnyonga shingo yake. Na Musa akaona mambo ya ajabu. Na mwanzo wa safari Sayyidina Musa alayhi salam aliambiwa kwamba asikiulize kwa kila atachokiona katika safari yao. Fa initaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Fa initaba'tani, pindi ukiambatana nami Hidri, pindi ukiambatana nami wewe Musa, fala tasalni an shay'in, usije ukasubutu kuuliza chochote katika utakayoyaona kwangu, mpaka mimi niwe wa kwanza wa kukupa taawili kwa nini nilifanya. Sasa katika mambo matatu yaliyotokea, ile jahazi, huyo mtoto na ule ukuta uliojengwa wa mayatima. Mtoto yule, Qur'ani al-Karimu inatuambia faqatalahu, Sayyidina Hidri akamkamata akambena kichwa chake. Sayyidina Musa akamwambia, sikiliza, mwanzo ulipotoboa jahazi ulinambia kwamba nisiulize, na nikakuomba samahani kwamba nilisahau, na Qur'ani ukisoma unakuta Musa alisahau. Ndipo aliposema qala la tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra. Lakini Sayyidina Musa mwana wa Imran anamwambia Hidri, kwa hili ulilomuua huyu mtoto sijasahau na kuuliza na akili yangu. Aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs, hivi ndugu yangu mtoto mdogo huyu umemuua tena bighairi nafs, si kama ameua na yeye ndo anachukuliwa hadi juu yake, la, huyu hajaua. Kwa sababu ukisoma katika surati Al-Israi hukumu ya mwenye kuua ni nini? Hauliwe. Waman kutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultana fala yusrif fil qatli innahu kana mansura. Mtoto hajaua tena, zakia, nafsi ambayo haina matatizo, haina mashaka, haina dhambi. Kwa hakika umefanya jambo baya mno. Hidri analaumiwa na Musa, na Musa ameambiwa asiulize kitu. Mbele tawili ikitolewa ni nini? Wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurqahuma tughyana wa kufra. Hidri anamwambia umenilaumu bure usiyoyajua. Ama yule mtoto niliyemuua yuko chini ya wazazi wake wawili wema mno, imeonekanwa na ndivyo itakavyokuwa huko baadaye, kwamba mtoto yule itakuwa sababu ya wazazi wake wawili kwenda motoni kwa shari alizonazo mtoto yule. Sasa ulama wakitusomesha, wakitupitisha katika tafsiri hizi, basi hudiriki kupiga mfano kwamba hata watoto wa siku hizi unaotuona baadhi yetu, angelikuwepo Hidri wingi ingekuwa tumekatwa vichwa vyetu, tumebenwa shingo. Kwa sababu matatizo makubwa nini? Kwamba mzee unamkuta juu ya mwanawe hana la kusema, mzee anamuona mwanawe anakosea na hawezi kumkanya. Hili ni tatizo tulonalo. Kuna wazee hawawezi kutembea humu, lakini wanasikia mtoto wangu amewekwa rumande, anakodi usafiri, anakwenda kumtoa, anamchukulia zamana. Na ajabu, huyo anayechukuliwa zamana akifika nje amekimbia. Yule mamake alomchukulia zamana ndo anapata shida sasa kwenda kituoni, kwenda na kurudi. Sasa tukizungumza maadili katika Uislamu, katika jamii, watu wa mwanzo kwa taarifa yenu wa kulaumiwa ni watu wazima wenye watoto kwenye nchi hii. Mtu unaweza ukashtuka ukanishangaa, kwa nini kijana imekuwa anatulaumu sisi watu wazima? Naam, kwa Kwa sababu Mtume sallam amesema kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyatihi. Haitowezekanika kwamba mzee mwenye watoto wake ikawa anafikia hatua hawezi kumwambia chochote kijana wake. Haiwezekani ikawa mzee amegombana na jirani yake, tatizo amekuja kupewa maelekezo ili amwelekeze mtoto wake apate kwenda vizuri katika mtaa ule, kisha yeye ndo anakuwa wa kwanza kutoka nje kumtukana jirani yake. Sasa wazee katika kurekebisha maadili ya watoto katika nchi hii ya Zanzibar, wao ndo wanalaumika kwa hatua ya mwanzo, kwa sababu laiti kama kila mzazi angelikamata mashiko aliyoyafundisha Mtume, basi na Allah subhanahu wa ta'ala angetuongoa watoto na angeona juhudi za wazee wanazozichukua. Inawezekanika vipi mtoto anatoka night club saa 7 za usiku, kisha mama anaamka anamfungulia mtoto mlango ende akalale? Inawezekanika vipi mama anajua mwanangu hajaolewa, kwa nini aje na kijana ajiproduce mbele yangu aseme huyu ndo boyfriend wangu? Na mama akawa anacheka na baba na yeye akawa anakula ngawira zinazotokana na zinaa. Inawezekanaje vipi mwanao unajua kama hendi katika maadili yaliyokuwa mazuri, kisha wewe mwenyewe humchukulii hatua ya aina yoyote? Hilo itakuwa ni kosa la mzee analolifanya, ambalo fomula ya baadhi ya wazee tumekuwa ni kama ile fomula walonayo samaki. Samaki wakishatotoa watoto wao baharini, hawana tena haja ya kushughulikia maisha yao, hawa niliowatotoa wataishi vipi baharini. Bali samaki anaondoka, kila mmoja ende na kivyake, atakeliwa na nguru na papa atajijua mwenyewe. Hapa ndipo tulipofikia, kwa sababu hivyo vituko vyote unavyoviona hata huko mabarabarani, si kuna watoto mnasikia wanaendesha vyombo watakavyo wao, na kuna wengine washaua watu barabarani. La kushangaa zaidi kwamba chombo kile amepewa na mamake mzazi. La kushangaa zaidi chombo kile amepewa na babake mzazi, hali ya kuwa mzee anajua mwanangu hajapata kusoma udereva hata siku moja. Mapenzi makweli ya kumpenda mtoto ni mzee kumtafutia mtoto wake elimu akamfundisha. Hayo ndo mapenzi. Lakini hakuna mapenzi kwenda kumnunulia baskeli au kwenda kumnunulia vario akawa anahangaisha na wengine mitaani. Hayo si mapenzi ya kumpenda mtoto. Al-awwal, mtoto ni kusomeshwa, kupewa elimu ya tabia ili aweze kuamiliana na watu katika nchi yake na nchi ili ipate salama. Ukiisikia ripoti leo kutoka katika vyombo vya dola, ajali zinazosababishwa na vijana wa nchi hii, watoto wa nchi hii, na ukiambiwa kwa siku wanakufa watu wangapi hapa Zanzibar, machozi yatakutoka. Hii yote ni nini? Watoto waliokosa maadili kutoka kwa wazee wao. Sasa athari yao haijawa katika familia, manake familia mtoto akifanya kosa itachangishana, mwenye nacho asonacho, kama kuna nyumba itauzwa, lakini mtoto wetu ende akatibiwe au atoe fidia sehemu fulani, au tuue ile kesi iliyopelekwa kule polisi. Lakini vile vile katika taifa na katika Uislamu, Uislamu unapata hasara mno kupoteza vijana waliokuwa wadogo na kupoteza mali zilizokuwa hazistahikiwi kupotezwa. Ayuha nnas kullukum rai wa kullukum mas'ul an raiyatihi, kila mmoja ajiangalie, mimi mwanangu nimekosea wapi katika kulea, arekebishe. Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam amesema hivi na hivi na hivi na hivi katika kulea, mimi hayo nimeyakosa, nirekebishe maadili ya mtoto wangu. Na inatakikanwa hasa katika mtaa.
Katika mkoa ikuwepo kamati maalum ya kushughulikia maadili ya watoto, ili hasara tunazozipata leo zisije zikazidi zikatutia kulipo kubaya zaidi. Ayuha nas, nadhani takuwa tayari kwa hilo. Hizi jitimai, moja katika malengo yake, unaondoka hapa na kitu kwamba mmekwenda pale, limezungumzwa suali fulani, mimi tatizo hilo ninalo, rekebisha. Na jitimai manake formula yake imetoka kwenye Qur'ani al-Karim, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa naqshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima khshartani a'ma wa qad kuntu basira. Hii ulama wa kitafsiri wanatuambia haina maana tu kwamba ni wale makafiri waliowapiga manabii mawe na waliowaua. La, hii hata kwako Muislamu itakuja kuambiwa rekebisha malezi yako, kisha ukasema I don't care vile itakavyokuwa, mimi sijali, mwache mwanangu aendelee kula good time. Hii itakuwa inakuhusu na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie maadili yaliyokuwa mazuri na watoto wetu waweze kusikia kilichokuwa kizuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atutie hofu watoto ya kumwogopa muumba wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala aijalie Zanzibar iwe na Waislamu waliokuwa wana maadili mazuri, iwaambukize na nchi za jirani birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada lana fi majlisi hadha dhanban illa ghafartah, wala hamman illa farajtah, wala daynan illa qadaytah, wala maridan illa shafaitah, wala maitan illa rahimtah, wala aiban illa satartah, wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma arham mautana wa mautal muslimin washfi mardana wa mardal muslimin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillah.
Asante.